Kuna watu waliowahi kwenda kwa waganga siku za nyuma. Nafikiri ukisoma katika Galatia sura ya 4 na mistari hapo chini, anasema wakati ule ambapo walikuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wale wengine ambao walikuwa sio Mungu, si ndio eh? Lakini sasa baada ya kujulikana na Mungu, kwa nini tena kuyatumikia mambo hayo? Ndio inavyoeleza namna hiyo. Sasa kuna watu kwenye maisha yao walioendaga kwa waganga, hata kama sasa baadaye ukaokoka, baadaye ukafanyaje? Ukaokoka, ni sawa, kwa sababu zamani haukumjua Mungu, na matatizo au mambo mengine adui anayatega namna hii ili kukunasa nafsi yako. Shetani hana namna ya kumkamata mwanadamu mpaka ufanye naye mkataba, ijapokuwa wewe hujui kama ni mkataba, lakini anatumia njia ya shida, mateso. Unajikuta umepata rafiki, jirani, mshauri, mwisho ukajikuta umeenda kwa mganga. Na watu wakaenda kwa waganga, wengine wakaona kama wanasaidika, wakakaa. Baada ya muda mambo ndio yakalipuka zaidi, wakaenda tena na tena na tena, na mwisho wakaona kwa nini wakakutana na watu ambao wamewaambia habari njema ya ufalme wa Mungu, wakaamua kuokoka, maana Yesu alikuja kuokoa. Walipookoka wakaenda kanisani. Wanapokwenda kanisani, kumbuka kuna uhalali, zile roho ulizoendaka kwa waganga walijua jina lako. Kumbuka zile roho ukishaokoka zenyewe zinaanza vita na wewe kwanza, zinaitwa kisasi. Kwa nini yeye ametuacha? Tutasoma maneno ya Mungu na utaona jinsi ilivyo. Umenielewa? Unanielewa kitu nasema? Ngoja nieleze namna hii, hata ninapokuja kusoma maneno ya Mungu ili uwe umeshanielewa vizuri. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Nataka uone majina ya watu huwa yanaandikwa. Majina ya watu huwa yanafanyaje? Yanaandikwa. Kwa hiyo kwenye kuandika majina kuna falme mbili. Sema falme mbili. Na zote zinachukua rekodi yako. Ufalme wa Mungu Baba wa mbingu na nchi, na ufalme wa kuzimu. Umenielewa? Angalia. Nataka tu uelewe hiyo kitu, alafu nitakapokuwa naelezea utanielewa kwa undani. Maana Mungu anataka uelewe. Amina. Ehe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Nataka uone majina ya watu huwa yanaandikwa. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anapewa kuona mambo yatakayokuja siku za mwisho. Sasa siku za mwisho haianzi ndio majina yako yanaandikwa, majina yanaandikwa kutoka nyuma. Angalia, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Hajasema na kitabu kikafunguliwa, na vinini? Vitabu vikafanya jamani. Haya, angalia kingine kinafafanua, sema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Maana hichi cha ufalme wa Mungu, si ndio eh? Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu. Hizi ni idara. Mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Siku hizo za mwisho. Lakini mpaka napokuja kuandikwa, manake kitu kilishawekwa kwenye rekodi. Tunaenda sawa? Watu wengi walipoenda kwa waganga, si tu kwenda kutoa zile fedha ulioambiwa na mganga ili usaidike shida yako, si tu kutoa yule kuku, sio tu kutoa mbuzi, lakini kikubwa unajulikana na jina lako.
Maana umejipeleka kwa hiari. Tunaenda sawa? Na kwa Mungu baadaye unaokoka kwa hiari. Unaziungama dhambi zako. Unaziungama nini? Dhambi. Na baada ya kuziungama dhambi, nikakwambia hivi, tayari Mungu anakusamehe roho yako. Mungu ni roho. Ni sawa eh? Mungu ni wa milele. Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya Mungu ni roho. Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu ni wa milele. Roho ya mwanadamu haifi, inaondoka tu kwenye mwili, ndio inaenda kwa Mungu aliye hai. Huko ndio kama umefanya mema, kitabu kinafunguliwa, unaenda kwa Mungu. Wanapumzika mji unaitwa paradiso. Kama umefanya mabaya, unaanza kuanza kupata mapigo kabla ya hukumu ile ya mwisho, unaenda kwenye jehanamu. Tunaenda sawa? Sasa nisikilize. Unapookoka Mungu anakusamehe kwanza roho yako. Tumeelewana? Mwili wako inategemea mafundisho yaliyoko kwenye madhabahu. Ndio maana Yesu anapoondoka duniani, yuko kwenye mlima Galilaya alikowaambia wanafunzi wake, tukutane kule, nitawaaga kule. Alipokutana nao aliwaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Saa ile anawaaga anataka kwenda mbinguni, sawa eh? Enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri kila kiumbe injili yangu. Yule aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndio maana anasema mkawafundishe yote niliyowaamuru. Kuwafundisha ni darasa. Kufundishwa ni nini? Baada ya wokovu unafundishwa. Ndio maana mtu anaweza akaokoka sasa na akafa akaenda mbinguni, kama yale majambazi waliotundikwa pamoja na Yesu. Mmoja alitubu akaenda mbinguni pamoja na Yesu, akaenda paradiso. Tunaenda sawa? Yule mwingine aliyekataa akaenda jehanamu. Kama Mungu amekuokoa, lazima upate mafundisho. Na unapofundishwa, Biblia nasema hivi, huihuisha nafsi yangu apate kuiongoza. Na Biblia pia nasema hivi, tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa nini ufanywe upya na roho yako imeshampokea Kristo? Haongelei juu ya roho yako. Roho yako tayari imeokoka. Ni sura na mfano wa Mungu. Mungu yuko ndani yako. Lakini kuna kitu kinaitwa malipizi juu ya mwili. Kwenye mwili una asili ulikozaliwa, una asili ulikoolewa, una asili ya namna fulani ya ukoo wako. Sasa shetani anapokuja anasema mtu huyu kabla hajaja kwako Kristo, mtu huyu alikuwa amekujaga kwangu na jina lake hili hapa. Na sadaka aliyoitoaga ni ya mbuzi, ni ya ng'ombe. Sadaka aliyotoaga aliua mtu. Si unaona watu wanaenda kwa waganga kutoa wengine kafara ili wao wafanikiwe. Wanafikia anamtoa kafara hivi hivi. Ukimtoa kafara kwa kumuua kibinadamu utakamatwa na serikali, utapelekwa mahakamani. Maana wanadamu, serikali za dunia wanataka kuona kwa macho, ushahidi kwa macho. Lakini ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa maajenti wake. Unaenda kwa mganga unapewa kioo. Unaenda kwa mganga unafunguliwa macho yako ya rohoni, unafunguliwa chupa, unafunguliwa sijui nini, mtu anatolewa hapo. Kwa mfano ni roho hiyo, anaambiwa kata huyu mtu, akija unamuua. Ukimuua baada ya muda mchache, majini yale yaliyolipwa gharama kubwa kupitia kwa mganga yanaenda kumuua yule mtu. Yakimuua, shetani anasema sio mimi, ni wewe ndio ulimuua, kwa sababu ulikuja kwa hiari kusaini mkataba, ukitaka mali, ukitaka nikusimamie. Kwa sababu hiyo jina lake hili hapa. Kwa nini umemwokoa Mungu? Mungu naye anasema nimemwokoa kwa sababu na yeye amenipenda pendo la milele, alinitaka mimi niwe mwokozi wake. Kwa hiyo roho yako inaokoka, lakini mwili wako unabaki mashindano. Inakuwaje mashindano? Zile roho Zilizokuwa kule kwa mganga zinaanza kutumwa kuanza kuleta malipizi. Sema malipizi. Wengine wanatumiwa malipizi ya umaskini, wengine malipizi ya magonjwa, lakini roho yako hawezi kuigusa. Kumbuka Ayubu anatumiwa malipizi na shetani. Mungu anamwambia roho yake usiguse. Ni sawa na kosea? Anaambia ila roho yake usifanyeje? Vitu vyote vikaguswa, ulinzi ukaondolewa, watoto wakaanza kuuawa. Leo watoto ni huduma zinauawa. Maana huduma Mungu anazipanda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tamanini karama zilizo kuu ambazo zinaweza zikamwakilisha Mungu yuko pamoja na wewe. Karama za kuomba, karama za kuona, karama za kufariji, karama za huduma zinauawa. Ili ubaki tu kanisa la kwenda kanisani kama msukule. Hata kama unadanganywa na madhabahu huwezi kuona kwenye roho, kwa sababu karama, huduma, viona vile vya Roho Mtakatifu vimeuawa. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Sasa zile roho za kisasi, kama hakuna madhabahu iliyopasishwa juu, wale watu watabaki kumpenda Mungu lakini ni maskini. Wale watu watabaki kumpenda Mungu lakini ndoa zao usiku na mchana zinafarakana. Wale watu watampenda Mungu lakini utaona wanakufa ndugu zao moja baada ya mwingine, na wanabaki na huzuni kubwa. Kwa nini? Roho ya visasi. Ndio maana ikafika mahali kama Mungu asingemsaidia Ayubu ilikuwa ni hatari. Anasema nilikuja uchi, nitarudi uchi. Kwa nini? Huyu mtu amepata mapigo, hana hata hamu, hata mwili wake anaona wa nini kuweza hata kuvaa mavazi huwezi, kwa sababu madonda matupu na maji yanatoka cha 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 cha. Sema nilikuja uchi, narudi uchi. Nataka nikuseme Mungu hakuleti uje uwe uchi wa maumivu, wa mateso. Nataka nikwambie roho zozote ziwe za kiganga, ziwe za kichawi, zilizoambatana na wewe baada ya wewe kuokoka, leo my friend, zitaanza kutenganishwa. Uhalali utaanza kuondoka. Uhalali utaanza kuondoka. Wanaratibu majina. Kuna watu walitoaga wenzao kafara bila kujua madhara yake. Ndio maana Yesu akaja akafundisha katika kitabu cha Mathayo, anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mlemao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Kuna watu ambao wametoa ndugu zao kafara. Ndio maana Yesu anasema hivi, ikifika saa mtu amejuta ndani, nimeua mtu, nimeharibu watu wengine, nimeumiza watu wengine, nimeibia watu wengine, lakini nampenda Yesu, atanisameheje? Yesu anasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Angalia neema ya Mungu ya ajabu sana. Sasa shetani yeye analeta kisasi, anasema watu hao walikujaga kwangu. Ngoja nikwambie mambo machache, nafikiri umeanza kunielewa huo msingi. Haleluya. Ndio maana watu wengi walikosa uzao kwa vile walivyojiunganisha na waganga. Kuna saini kwa waganga. Kwenye roho yako hawezi kukugusa. Kwenye mwili wako wanasema alikuja kwa mwili. Kwa mganga ulienda kwa roho au kwa mwili? Asikia nafahamu. Ulichukua hatua za mwili huyo huyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho likaratibiwa. Mungu atusaidie. Unanielewa kitu nasema? Na matokeo yake ukaona watu wanafuatwa na mikosi. Wanafuatwa na nini? Na watu wengi wametengeneza mambo mengi ya baraka lakini hayafanikiwi. Kwa nini? Mikosi inafuata. Inatoka wapi? Walijiendeaga kwa waganga. Huko walikofanyaga maagano bila we kujua. Wengine walipelekagwa wakiwa watoto wadogo, hata hawajui. Shetani anatunza kumbukumbu. Ndio maana mlango wa shetani sio moja. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu sio moja, haitawashinda. Milango ni mingi, inafanya kazi tofauti tofauti. Ndio maana anasema mauti na kuzimu. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8, asema nikamwona farasi Wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye ampandaye jina lake ni Mauti, na Kuzimu zikafuatana naye. Ni moja ya milango inayotenda kazi ya mauaji. Wanaweza wasikuue kimwili, wanakuwa afya yako, wanakuwa uchumi wako. Kwa nini? Wao wanasema uliwahi kwenda huko. Nafikiri kuna mtu ananielewa. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zimekuwa na ugomvi, kwa sababu kuna watu waliendaka kwa waganga, ama mojawapo aliwahi kwenda kwa mganga. Leo ni siku yako. Maana hazishikamani zile ndoa. Hata ukiongea maneno mazuri kiasi gani, ile mikosi inakuja. Unakuta wewe unamuita Mungu kwenye ndoa. Mungu, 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 Mungu. Unasikia pisi masaa machache, lakini vita vyake zaidi ya wiki mbili. Mwingine alienda kwa waganga, roho zile za kisasi zinapambana. Na wengine miji yao imefarakana kwa sababu hiyo. Mojawapo alienda kwa waganga bila wenzake kujua, baada ya muda ni mafarakano mabaya. Mungu atafanya kazi leo kwa namna ya pekee sana. Mungu ataachilia asili yake. Na unajua asili ya Mungu ni ya amani. Asili ya Mungu ni ya baraka. Asili ya Mungu ni ya upendo. Wanafuatilia. Wengine walimwaga damu. Wengine waliendaka kwa waganga wakawafunga wenzao uchumi wao. Unasikia hivyo? Nisikilize kanisa. Wengine walienda kwa waganga kufunga uchumi. Hili la nyota watu wengi wanaelewa, wanafungwa nyota zao. Wengine wanachukuliwa nyota zao. Wengine wamefungwa uchumi wao. Kwa hizo roho zinapata uhalali, zinasema majina yao tunayo. Watu wanafikiri ulimwengu wa roho ni wa mchezo, wanaandika majina. Ndio maana Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndio atafanyaje? Ataokoka. Maana yake usipovumilia mpaka mwisho unaweza usiokoke. Anachosema kuokoka haimaanishi roho yako haijaokoka, haimaanishi unatenda dhambi, hapana. Anamaanisha hivi, ukivumilia kwenye madhabahu ambaye Mungu amekuweka na anakufundisha hatua kwa hatua, mizimu, nguvu za giza, mateso, visasi vitaondoka, na mwisho wa siku wewe umeokoka. Umenielewa? Uko tayari? Uko tayari? Cha kwanza nachotaka nikwambie, ujisamehe kwanza wewe mwenyewe. Mungu wakati ananieleza Jumatano mahali hapa, wakati ananiandaa, ilikuwa ni jambo la ghafla, alafu nikajikuta nalisema. Watu wengi wameumizwa wakashindwa kujisamehe wao wenyewe. Mtu mwingine unaweza kumsamehe, lakini ukiangalia maisha yako unashindwa kujisamehe. Nasema basi Bwana. Kila wakati sema hata mimi basi takalokuwa naliwe. Unanielewa? Na watu wengi wamefungwa uchumi wao, maanake wamefungwa baraka zao. Unanielewa? Wakawa maskini kwa sababu waliendaka kwa waganga. Kwa zile roho za kisasi zina target tumpige kwa kitu gani? Wewe unaonaga siku za nyuma watu walikuwa wanasema hivi, umekwenda kuokoka na umekuwa mlokole, umekosa nini? Na unaenda kulialia na ukoloko, umekosa nini? Umesikiaga maneno hayo? Haya ni maneno ya maagenti wa kuzimu, wameyapanga kuwavunja moyo. Ndio maana watu wengi wanaendaga makanisa ya kiroho hawasemi nimeokoka, wanasema nilienda kwenye maombi, nilienda kwenye maombezi. Nitatubu kwa ajili yako uliofungiwa uchumi na baraka zako. Inawezekana ndugu yako alienda kwa mganga, mume wako, kijana wako, bila we kujua, mateso yakaanza. Lakini kama kuhani, sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitakapotubu kwa niaba yako, Nitakapoanza kuomba, uchumi wako utarudi. Na pia kuna watumishi, sema watumishi. Watumishi wengi wenye makanisa unakuta huduma zao zimedumaa. Kwa sababu gani? Washirika wanaokuja asilimia kubwa unakuta waliendaka kwa waganga wa kienyeji, na waliporudi huko wakaona huko hailipi, wakamsikia Yesu anaokoa, wakaokoka, wakaja kwenye kanisa lako. Wanapokuja kwenye kanisa lako, wale washirika ambao wameamua kuokoka kutoka rohoni, kisasi kinatoka kwa waganga kinakuja, wanasema huyu ndio anakuja kutuharibia sisi, huyu ndio anakuja kutuharibia watu wetu. Wao hawamuoni Yesu, wanakuona wewe uliomwakilisha Yesu. Kwa hiyo wanachofanya, wanaanza kupambana na huduma yako. Baada ya muda unaona huduma yako inaanza kushuka, inaanza kucollapse. Hata ufanye nini, kwa sababu unajikuta wale kisasi walichotoka kule, wao wanafurahia, sema hakika tangu Mungu ameniokoa, nimeacha kila kitu, Mungu ni mwema. Lakini angalia ile kanisa, angalia huduma yule mtumishi inaanza kushuka. Kisasi. Sikiliza, Mungu alisema pepo amtokapo mtu huenda, na kisha anapokuja, anakuja mara ngapi? Anapokuja mara saba. Sasa anapokuja ndani ya kanisa, anaangalia wameokoka watu wangapi? Wameokoka watu 10, watu 20, 30 ambao walikuwa wanaendaka kwa waganga. Kisasi kile kinachotoka, hawa watoto wa Mungu hawataki hiyo roho na wala hawana mawasiliano nao. Wao wamempenda Yesu na Yesu ndani ya roho yao, lakini miili yao, maisha yao, wanapambana na ile roho ya kisasi kuwazuilia. Tunaenda sawa? Na kwenye kanisa zile roho nazo zinashambulia maono ya yule mchungaji. Ndio maana kitabu cha Nehemia kinasema hivi, sura ya 4, wanasema hivi, wakati watu wanaanza kujenga ukuta, anasema hawatajua ni saa ngapi tutawaendea tukawe kati yao, alafu tutawaua tukiwa ndani yao. Zile roho zinakuja kushambulia. Nasema leo watumishi wote walioitwa na Mungu, zile roho Mungu ataziondoa kabisa. Maana wamedhoofisha makanisa mengi, zimedhoofisha watumishi wengi. Wewe hujaonaga watu ambao wanatoka kuzimu, waliotumikia kuzimu, wanapookoka na Yesu au Yesu akawatokea, kabla hawajafundishwa kukaa kwenye misingi ya neno la Mungu, wanaanza kutumiwa kama jukwaa kueleza kuzimu, kueleza kuzimu, kueleza kuzimu. Ni sawa, lakini mwisho na hujajikuta kile kisasi kinapiga kanisa, kinawapiga hata wale waliotoka kuzimu, hawafanikiwi. Na wasipoangalia wanaweza karudishwa kwenye ulimwengu wa roho, wanamhubiri Yesu, lakini na wao wanatenda kazi na kuzimu. Ama kama hawataki kabisa hiyo kuzimu, mwisho wa siku wale watu hawasogei huduma zao. Wewe watafute tangu Mungu anaanza kuwatokea miaka ya 80 ambao walivuma kwamba walifanya kazi na kuzimu, walikuwa na ngazi kubwa kwenye ulimwengu wao wa roho, walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa sijui na majini 100, walikuwa wanafanya kazi hivi, wanaharibu mimba, walikuwa wanaua, walikuwa wanachukua msukule. Angalia watu wale miaka 10, miaka 7, miaka 15, angalia huduma zao kama zipo. Wanawika kwa muda, wanapambana ni kisasi walikosujudiaga kule. Kumbuka nilifundisha sadaka ni kuabudu, sadaka ni utumishi. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu ulitoaga sadaka kwao. Hawakuwezi roho yako, lakini wanakufuatilia maisha yako, utumishi wako. Wachache sana ambao walikaa kwenye madhabahu ya kweli ambayo inaonya, inakemea, inawarudisha kwenye nafasi bila kujua Mungu alikutoa wapi. Wakakaa wakakubali, wale watu wanaanza kwenda dade na mbingu sasa.
Sio na ufalme ule uliokuwa unawatangaza. Wanaanza kwenda dade na hatua za Mungu, wanaanza kwenda step by step, huku wakijaribiwa, huku wakivuka salama, maana wana faraja yao, wana mwana wa faraja, wana watumishi wa kweli, wana wenye mamlaka wanaowaombea, wanaona mbele na kuwaonya na kuwarudi. Baada ya muda ndio wanaona huduma zao zinaanza kuchipua, na zikianza kuchipua hawang'ang'ani na walivyotolewa kuzimu, wanang'ang'ana na Mungu anasema nini kwa wakati huo. Watu wengi waliendaka kwa waganga, matokeo yake wakawa maskini, kwa sababu zile roho zinakuja fanya watu maskini. Ngoja nikwambie kitu fulani. Angalia watu waliokoka siku za nyuma na hata sasa, ambao walikuwa na mali, waliendaka kwenye makanisa wakiwa na mali, hawakujua kisasi. Baada ya muda wakafilisika mali zao. Walipofilisika watu wakamchukia Mungu. Ndio maana mtu akiokoka anaambia, na wewe unaokoka unakwenda kulia, utapata nini? Wakalichukia kanisa kwa sababu hawakujua kisasi. Na wakati mwingine hawana watu waliovuka viwango vya ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupambana na roho hizo. Nilikwambia hili kanisa tunalojenga la kimataifa ndilo ambalo Mungu alitaka nifikie. Ni kanisa la sita. Napofikia hapo, maana yake naofikia ulimwengu wa roho. Oh, hallelujah. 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 Wow. Ni ajabu na kweli. Ndio maana miaka miwili iliyopita Mungu akanipeleka Ujerumani. Mara ya pili alinipeleka nikiwa na mke wangu. Mara ya kwanza alienda mwenyewe, mara ya pili kaenda na mke wangu. Alafu kaniandaa, kaniambia unakwenda kwa ajili ya vita. Angeniambia nikiwa huku nisingeenda. Maana na mimi nimeuvaa mwili wa damu na nyama. Unaenda ukiwa huko ndio anakuambia, alafu anakubana. Huwezi kurudi nyuma. Nikaenda. Nikamwambia mke wangu, sasa najua kuna vita. Naomba kama kuna jambo linapitaga kwenye moyo wako, samehe, na mimi nasamehe kabisa. Sawa mke wangu. Saa hiyo ndio tunafika Amsterdam. Alafu cha kwanza shetani akavuruga mawasiliano. Niko Amsterdam, network hakuna. Ndege niliyokuwa naenda Ujerumani imeshaenda, tulichelewa. Kutafuta kuvuruga moyo. Na Mungu aliniambia kuwa makini, maana naenda kwenye vita. Saa hiyo niko kwenye anga naenda Amsterdam. Alafu tukiwa hapo tukatafuta namna, karibu sijui masaa mangapi. Ukiwaambia sasa tunafanyaje, maana ndege yetu tumedelay ile ndege na makosa sio ya kwetu. Wanazunguka hivi, wanaambia nenda kwa ile mashine, kwenda hapo mashine. Sio mimi peke yangu, na wengine waliokuwa wanaunganisha safari kwenda Amerika, wengine kwenda China, wengine kwenda Ufaransa. Watu wanalalamika. Mungu anaambia moyo wako, maana unaenda kwenye vita. Kwa wewe unaweza ukasababisha watu wengine kupata hasara kwa kuwa kuna kitu kinafanyika. Nikamwambia Mungu nisaidie. Mwisho tukampata mtu mmoja. Kwa hiyo bahati nzuri nilikuwa na pesa kwenye simu. Kwa hiyo nikaziingiza fedha. Huku unajirusha, huku hakuna cha kujirusha. Unaziweka kama zamani. Unaingiza 20,000, 30,000 sehemu ya maongezi, unapiga kama vile online. Halo, zinakatwa dakika. Niliposikia sauti ya mwenyeji wangu, halo, ndio. Nikaambia ndege yangu imedelay. Sasa tuko hapa Amsterdam, sina namna. Simu imekata. Mama angalia, uzuri tulikuwa na salio. Mama naye alikuwa na salio. Tukanunua ya 50,000. Tukaenda tena dakika 2 3 imekata. Bahati wao wakiwa kule wakawasiliana, wakakata tiketi wakiwa huko huko. Alafu wakaambiwa, wakawapa utaratibu waende gate namba fulani. Kwa hiyo naye akanipiga, wewe akipiga kwangu haingii mpaka mimi nipige. Tukakusanya hela tukapiga, hello, hey, nenda gate namba fulani kwenye hiyo dawati waulize hapo gate namba fulani.
Tukanyoka, unapita, unajua Amsterdam ilivyo kubwa. Mnatembea. Hatujali tena mabegi yako wapi, tunakwenda. Kufika gate ile ndio tunaenda kuuliza. Ambia sisi tulichelewa ndege. Tukatoa mnaenda wapi? Nenda mahali. Akaingia kwenye kompyuta yao akasema, oh, wewe ni fulani fulani. Tukapewa tiketi. Mnakaa lisali moja ndio mpate ndege. Nikamwambia hata kama masaa mawili Mungu yupo. Nikakaa. Tukiwa pale tunangojea lisaa, tumeegema kwenye kiti namna hii. Mungu akaanza kunisemesha. Akaniambia, ukipanda ndege hakuna kula, hakuna kunywa, maana mnaenda kwenye vita. Na ukifika hakuna kwenda hotelini uliowekewa hoteli, wala kwenda nyumba za hao wenyeji. Unakwenda straight kanisani. Siku mbili usile, usinywe, na umetoka safarini. Unakwenda kukutana na ufalme ulioanzisha vita duniani, vita vya pili. Alianzisha anaitwa Hitler. Anaitwa nani? Hitler. Kumbuka Hitler alitumiwa tu kama farao, lakini kwa spirit inatoka kuzimu. Unaenda kupambana na hiyo, maana iliushika ulimwengu. Wewe unataka uwe na kanisa la kimataifa, niambie maono yako na viwango vyako vya utumishi wako. Unaandaliwa kimataifa, niambie mafundisho yako na kiwango chako unachopelekwa na vision yako ambayo Mungu alikuita nayo. Vinginevyo watakumaliza tu maagenti wanaojihuzurisha kila wakati. Tulikwenda, nikamwambia mke wangu umeelewa? Nikamwambia nimeelewa. Ile tunafika kiwanja kimoja nicho cha Nuremberg, Germany. Tukapokelewa na wenyeji wetu. Wakaendesha gari kama dakika 5, tukamwambia park pembeni. Maana pale walikuwa wengi wametupokea na maua yao na nini. Sasa tulipokaa na wenyeji kwenye gari yao, ndio tukawaambia. Wakashangaa. Asema na mmechoka. Nikamwambia kanisani. Kanisani. Wanakwenda kanisani. Nilishaeleza mara kadhaa. Hakuna kujionea huruma. Mwambia Mungu uko na mimi, nisaidie. Hiyo vita niliyopambana nayo usifikiri mchezo. Nilishinda ili wewe uwe unashinda. Nataka niseme nilishinda ili wewe upate kushinda. Yesu anamwambia Petro, angalia shetani amewakusudia kuwapepeta kama ngano. Nimekuombea utakaposhinda ndipo utawaombea na ndugu zako wapate kushinda. Mungu ameniinua ili kunishindia ili kanisa la Kristo lipate kushinda. Maana uweza wa Mungu hauwezi kuja tu kama upendeleo. Kuna watu walipimwa wakashindwa, kina Samson walipimwa wakashindwa, wakafa hapo, maono yakaishia hapo. Heri wewe ulioitwa ambaye hutaki dhambi tena. Unaelewa Mungu alichokuitia. Hutaki tamaa tena, hutaki kupendelea nyuso za watu tena, unamtaka Mungu. Na yale makusudi anayoleta kwa watu wake aliyowapenda akawanunua kwa damu yake. Sio unajenga dini yako, unaojenga mwili wa Kristo. Na Mungu anaonekana bila kujali huyu mtu ametoka wapi. Ilikuwa ni vita mbaya. Niliposhinda vile vita siku ya pili, nalala chini chini. Asante, kulikuwa na carpet. Nimelala kanisani. Wakaniambia maaskari wakija kugonga, maana wanajua mpo hapa. Wao wanaonaje wenzetu wameendelea. Wakigonga ufungue, nikamwambia nitafungua kama ni maaskari hamna shida. Wao wanalinda usalama. Siku mbili. Niliposhinda ndipo nakuja kuchukuliwa siku ya tatu. Jumlisha na safari nzima, hujala, ulikula kwenye ndege tu. Siku ya nne mwili hauna nguvu, lakini nimeshinda. Kutoka hapo ndio napelekwa hoteli ya nyota 5. Unaenda kukaa, unamuinua Mungu.
Siku ile ya ibada, kisasi. Mungu anaambia leo ni kisasi. Asikia nafahamu. Leo ni kisasi. Nikamwambia Mungu inakuwaje? Anambia usimruhusu mke wako kwenda kanisani. Leo ni kisasi kwa kuwa ulishinda vita vya Hitler. Ni kisasi. Na ukiwa madhabahuni uwe makini kunisikiliza. Kumbuka mimi naenda kuhudumu. Ndio siku hiyo tunaagwa, wanatoa euro. Kule Ujerumani wanatoaga euro, euro. Pesa zao ni euro. Kwa hiyo siku hiyo ndio tunaagwa na bahasha na nini, tunabarikiwa. Kwa naambia mke wako asiende. Kisasi. Na wewe unisikilize. Naenda kukaa. Watu wakashuhudia shuhuda chache na mimi nikafundisha. Ile naendelea nataka kuflow vizuri, namsikia Mungu. Ghafla ikasikia maliza. Maliza. Nikamaliza, watu wakaanza kuabudu. Ile kuanza kuabudu. Nikamuita askofu, nikamwambia sikiliza pastor, mimi nitatoka. Nitatoka. Kamwambia yule mzungu, namwambia tunaweza kuondoka sasa. Kila kitu maliza. Hawakuelewi, hawakuelewi. Ndio tunataka kukubariki kwa pesa zao ili wabariki watu. Wanakuletea pesa, wamepata baraka. Wengine walikuwa wanatoka Denmark, wengine Sweden, wameendesha magari yao, wamefika hapo. Nimefundisha semina siku mbili ya tatu, ndio wanataka kutoa na sadaka kukubariki. Mungu anaambia ondoka. Kisasi. Nikamwambia yule mzungu tunaweza kuondoka. Akashangaa, naambia twende. Nikamwachia pastor anaendelea. Sisi tukakimbia na miguu mpaka mahali amepaki gari. Akaniambia au nikalete gari hapa nikuchukue. Nikamwambia no, twende. Wewe twende. Ile tunafika tunachukua gari, nyuma huku wakaingia watu wana bunduki. Wanauliza Sumbe yuko wapi? Ndio maana mimi naangaliaga roho ya mtu, siangalii kama unavyoangalia. Mimi sikai na wewe kwa sababu kujenga urafiki. Ninakaa na wewe kujenga neema ya Mungu, alafu Mungu anawazaje juu yako. Baada ya kushinda kuna kisasi. Ndicho ambacho anafundisha. Wana wa Israeli wametoka kwa mkono wa Mungu. Farao amepigwa mapigo 10 mpaka akasarenda. Pigo la 10 ilikuwa ni mauti. Kila nyumba. Akasema nendeni chukueni kila kitu. Sio hivyo, tunataka na mali kwa wa Misri. Nendeni chukueni. Mungu aliwapa kibali. Wakatoka. Wanavuka bahari, kisasi kinakuja. Wana wa Mungu wengi wameokoka, walioenda kwa waganga, waliotumikishwa na maadui, waliotegewa mitego, kisasi. Mungu amenipa mamlaka ya kukutenga na kisasi.